Nikasema dada, mimi naomba hela yangu. Mimi kwenye haki yangu lazima hapo nidai. Ananiona kwa sababu bibi siwezi kuongea. Mimi siku nikasema dada, mimi leo lazima niongee. Unapomfanyia mtoto mwenzako mabaya, usifikiri na wewe utakuja ufanyiwe mazuri. We, nilivyoongea hivyo, unamwambia hivyo nani? Umekosa adabu. Unamwambia hivyo nani? We toka lini ukaanza kuniambia hivyo? Akaja sasa, akanishika shati. Mdogo wake naye akaja, akaanza kuongea. Acha nimpige. Acha nimpige. Nampiga leo. Anasema, nikamwambia dada, mimi leo siwezi. Nikamwambia baadaye mwacha nipige. Ila mimi siwezi kuondoka bila haki yangu. Naomba tu anipe niondoke. Nimemaliza mkataba wake salama. Si wala sijataka kupigiza naye kelele. Nimevumilia mateso yote, ila naomba tu nimefanyaje? Nimalize niomba hela yangu niondoke. Tukaanza naomba hela yangu, huyu anataka kunipiga. Huyu mwingine anataka kumwambia dada acha wewe mpe tu hela yake, huyu mwingine hivi. Mwingine anataka kuchukua simu, mwingine hivi. Kwa hiyo ikawa ni kurupusheni kurupusheni. Mimi nikasema nataka hela yangu. Nataka hela yangu, naomba hela yangu dada. Naomba hela yangu, mimi sitaki kugombana na wewe. Mimi sitaki toka hapa nimefika, mimi sijawahi kugombana na wewe, naomba hela yangu. Sasa akasema nikaenda kwanza akatulia. Nilipotulia akawa anaongea na sasa simu ikapigwa. Mume wake akampigia. Akasema kwani ni nini? Akasema huyu dada anataka hela. Akasema kwani siumpe? Kwani nilishakwambia nipe namba huyo dada niwe namtumia mshahara mimi mwenyewe. Kwani uko mimi kabisa mimi nikupe namba huyo dada umtumie wewe unamtumia mshahara. He? Yaani siwezi hata siku moja.
Huyo mume wake anaishi naye?
Aishi naye hata hayupo hapo.
Okay.
Haya, simu ikakatwa. Nikasema nikaenda kwa dada, mimi siwezi kuondoka hapa bila hela yangu. Kama hivyo basi hata nikalale tu nje. Toka nje! Toka nje! Toka nje! Nikasema sawa, nitaenda kupigwa na baridi hilo na hiyo mvua ambayo inanyesha, naenda kukaa nje. Haya, nika natoka. Nikasema ngoja niwapigie simu polisi. Ngoja niwapigie. Ndio akasema hamna, acha dada usiwapigie, ngoja niwapigie. Akatoka nje, akafunga mlango kwa nguvu, akapigia simu. Mimi nikasema kokote pale atakaponipeleka, ila kwenye haki yangu nadai. Akapiga simu sijui kwa nani. Akasema haya, njooni. Pikipiki ikaja tukaenda. Sasa waliponipeleka yule afande akasema
Kwa hiyo ukaenda polisi.
yule afande akaenda kuniangalia akasema huyu mtoto ndo analetwa hapa. Kwa sababu gani? Amenitishia. Amesema atafanya chochote. Sasa mimi dada nimekwambia hivyo na amesema nitakutishia. Mimi simedai haki yangu. Amenitishia akasema hivi anataka hela yake, amenitishia. Kwa hiyo hapa nyumbani hatuwezi kulala na amani, kwa hiyo kuliko alale nje, aje alale humu ndani, aje alale humu ndani. Mimi akaanza kujiliza. Kwanza afika pale ana hasira, akaelezea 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 akaelezea. Mimi sijasema chochote. Wakaniuliza ehe, na wewe dada, nikamuelekeza afande, nikamuelekeza akasema, akaniangalia kwanza huku nywele kichwani. Maana nilienda pale nywele zenyewe sijui zimetoka kama nimefanyaje. Akaniambia kwani wewe Nasma si umpe hela yake? Akasema mimi siwezi kumpa hela yake. Yaani siwezi. Hela yake nishamtumia.
Huko polisi sasa. Waka.
Tupo hapo. Tupo nje tu, kwani tutaka tutimliwe.
Polisi.
Tutaka tutimliwe. Kwa nini tunaenda usiku?
Kwa nini?
Kwa nini ananipeleka? Kuna kosa gani? Sababu yule afande akasema hii kesi mnayoita ni ya ujinga, ni ya upumbavu kabisa.
Mhm. Mhm.
Akasema hebu tokeni. Yule mwingine akasema hebu tokeni. Akasema ngoja tuwasikilize. Amesema hamna, tokeni. Yule mwingine tokeni. Unamleta huyu mdada amefanyaje? Hem tokeni.
Mhm.
Yule polisi akawa anasema tokeni. Yule mwingine akasema ngoja tuwasikilize. Mtu anapokuja inabidi wasikilize.
Mhm.
Akaanza kuongea sasa kwa jazba, yes, nini, akaongea kuongea. Wakasema haya, waniulize mimi. Mimi nikawaelezea. Wakasema basi mpe dada hela yake ili kesho msafirishe aondoke.
Aondoke.
Akasema nimeshamtumia Joyce muamala huu hapa. Kwa nini? Nimeshamtumia. Akasema haya. Akasema basi rudisha huo muamala. Nirudishe muamala baada ya masaa 24 amebaki nyumbani kwetu? Siwezi. Ataenda kuikuta huko kwa hela. Basi polisi wakasema basi kama hivyo unahakika kule atapewa hela yake? Ndio, na uhakika kweli hawatamsumbua, ndio. Akasema sawa. Haya dada, kesho atakupandisha kwenye nini? Kwenye gari, utaenda huko kwa nani, utapewa hela yako. Nikamwambia sawa, usilete vurugu. Tukarudi nyumbani. Akasema, akafika, panga nguo zako hapa na kuona. Mimi sijasema chochote. Nikapanga nguo zangu nikaweka vizuri. Akasema kesho dada gari inapita saa ngapi hata nikanyoe. Unaenda kunyoa ufanye nini? Utaondoka hivyo hivyo. Ndugu yake akaniambia akasema, chukua kofia, vaa.
Ndio hiyo kofia.
Ndio hii kofia sasa. Chukua kofia.
Hata kumbe sio ya kwako.
Sio ya kwangu.
Mtu kakuonea tu huruma nywele zilivyo.
Mimi nywele zilivyo utasafiri.
Kwa hiyo ulikuwa upate muda hata wa kwenda saluni ukanyoa au ukasuka.
Sa kanisani kwenyewe siendi. Na mwaka mmoja sijawahi kwenda kanisani. Nikimuuliza dada kanisa iko, kwani mimi msikitini hata naijuaga? Mbona mimi naonaga na kazi? Kaa unasali mwenyewe hapa hapa unaomba. Kwani Mungu haoni? Nasema tu ngoja tu nivumilie nikae.
Kwa hiyo hali ndio hiyo.
Basi mimi ilipofika asubuhi bodaboda huyo akaja.
Akanibeba ndo nikaja. Nikaja mpaka hapo Boma hapo, nikapanda hilo gari mpaka huku.
Ndio umerudi. Ndio umerudi.
Kingine akasema mtoto wake mimi nimefanyaje? Nimemchoma. Siku katoto kake ni katundu. Sasa siku hiyo mimi nimeweka supu. Nimeweka supu. Kanyeka anataka kakoroge.
Supu.
Nami supu maana sasa nani maziwa anakataa kunywa. Kimpa uji ndio hivyo mpaka yani mpaka ajisikie njaa mwenyewe. Nikasema ngoja nimpe supu, huenda atakunywa na hiki kinyama labda atakula, maana supu anapenda. Sasa nikataka akoroge na nitoe hivi nani? Nitoe supu ikamwagikia kidogo hapa.
Kamwagika.
Alipokuja akasema mtoto wangu umemchoma. Nikamwambia hamna dada, ni bahati mbaya, mimi nilikuwa nataka nitoe supu. Na yeye anamjua kabisa anataka mtoto wake akoroge. Alikuwa anataka akoroge kama kila siku, akaugua. He, nikute mtoto wangu umemuunguza sijui sehemu nyingi. Sitakuja nitakupasua, utaondoka hauna hata mguu hapa. Akasema hamna, lakini ilikuwa ni bahati mbaya. Ulivyotokea ugomvi akasema huu ndio ushahidi, ngoja nipige, huu ndio ushahidi. Yaani hapa sikupi. Utaona kama utaondoka na hela hapa. Huu ndio ushahidi. Kingine kulikuwa kuna maziwa yalikuwepo kwenye friji. Hiyo friji mama yake anasemaje? Friji yangu mtakuja kuniharibia, sitaki iwashwe. Ilitakiwa iwashwe usiku, asubuhi izimwe. Haya, siku hiyo umeme ulikuwa kidogo na mama yule alikuwa amechelewa kurudi. Akichelewa kurudi, akikuta nyumba kama nani umeme hauwaki. He, hapo kelele. Nikaenda kumfunika, nikamwambia dada, kwenye friji kuna nini? Kuna maziwa. Sasa takiwa tu nani ongeza umeme. Kuna maziwa yamekaa mpaka muda gani? Nikamwambia asubuhi nilizima friji kama mama anavyosemaga, tuzime, umeme unaenda sana. Akasema haya nitaongeza, akawa anaongea na simu. Kaongea, mimi nikafikiria labda ameongeza. Mimi friji likawa limelala bila kuwashwa. Asubuhi sasa akasemaje? Maziwa yale yako wapi? Nikasema dada yameganda kwa sababu jana hatukuwasha friji na umeme ulikuwa tu kidogo, simuona leo umekatika. We, akasema toa hela ya maziwa hapa. Nikasema dada lakini sitaki maelezo. Nimeshakwambia sitaki. Akachukua ule nani yule kusukumia chapati akawa amenipiga, nikawa nimebeba mtoto. Kama mimi ningekuwa na nia ambaye mtoto kusema nimwangushe, amenipiga lakini na nimemkumbatia yule mtoto. Nikasema sawa, ngoja tu.
Sawa kupiga.
Akawa ananipiga na yule kusukumia chapati. Toa hela maziwa. Nenda katoa hela maziwa na unywe maziwa yote umalize. Nikatoka nikaenda, nikachukua maziwa kwenye friji hiyo nikawa nakunywa kidogo kidogo.
Hayo yaliyoganda. Kwa hiyo kanunua mengine.
Nikaenda waga na nikataga. Nikachukua nani 10,000 nikampa. Haya,
Akanunua ya kununua maziwa.
ya kununua maziwa. Nikampa. Waga na nikataga hivyo hivyo. Nimenikata kama mara tatu, sio ya maziwa. Kingine tu ni mdogo wake akawa wadogo zake amekaa nao ndani. Yaani kusema kweli familia ya pale mimi nimeshinda kuielewa kwa sababu gani? Kama dadake ananitukana na watoto anakuja tena na wenyewe tena wanakuwa wananitukana. Ndio maana dada anakuambia kitu fulani, hebu kachote maji. Watoto ni sasa hivi wamefika form 4. Lakini wananichukulia kama mimi labda sina kitu, labda ni maskini, labda ni nini. Hebu kafanye hivi, hebu kafanye hivi. Dada anakuambiaga ngoja unajua kumwambia dada. Haya, nenda. Ngoja nifanye hivi. Wewe sasa unafanya nini? Tumekwambia upike. Sisi leo hatutaki kula. Wanakaa kwenye makochi kabisa wanapiga nini? Sisi leo hatutaki kuna nini? Hatutaki tupikie chai ya maziwa. Nataki chai ya rangi. Haya, mimi navumilia kwa sababu sio ndo dogo zake. Naenda napika chai na wapa watakula, watamaliza, hata vyombo wataacha tu hapo hapo. Kila mtu anaenda huko nje vyake. Wakimaliza kula wanachaga vyombo hapo kwa watu. Ndio nitakuja nitatoa. Mamake anakuja, watoto wamepikiwa ni wakubwa, wasichana wakubwa. Watoto wamepikiwa nini? Nimepika ugali. Na wengine ni wakubwa au wadada wawili au. Mama anasemaga hivi, wapikiwe chakula watoto wale. Wakati ni wakubwa. Lakini mimi natii nawapikia chakula. Ukipika chakula hawali, wanakuja na chipsi, mwingine chips kuku, jamani nimepika chakula, sasa kile chakula kitaenda kumwagwa. Mimi nashindia kile chakula nakula. Akija bosi anasema chakula kiko wapi? Naambia nimekula kingine ndio hichi hapa tunakula hiki. Kwa hiyo mimi nakula kiporo. Akasema sasa dada tumwage chakula. Anasema yani anaacha kula, anaenda halo niletee chips kuku. Zinaitwa chips kuku pale, atakula yeye, mimi nitakula zangu hata huo upolo. Haya. Sasa chakula kikawa kinafanyaje? Wao wengine wasiwakawa wali. Chakula kinafika asubuhi kimechacha kama ndizi za mtoli zinapikwa zitaungwa nyanya vitu kibao. Zinachacha. Sasa siku ile akawa nimepika chakula kile nikamwambia dada, hiki chakula kimechacha, kina dada Sheila hawajala chakula. Utakila wewe.
Sasa nitakila mimi wakati mnasemaga kabisa nipike chakula, wengine wanakosa chakula, nipike chakula kingi. Akasema utakula wewe hicho chakula. Nikasema sawa. Sikwenda hata kukila hicho chakula sababu kilikuwa kimechacha. Nikienda nikakimwaga. We alipofika chakula kile umekula, nikasema dada kilikuwa kimechacha, ningekula si kingeniletea hata madhara tumboni. Akaanza kuongea, unamwaga chakula. Yaani huo ndio ushahidi. Yaani utakachokifanya hapa ni ushahidi. Ngoja, yaani ni ushahidi. Nitamwambia wewe bosi wako. Yaani hela utaona kama hela utapata. Akasema haya sawa. Mimi navumilia, nasema haya sawa. Mimi ndio nimekuwa kusema haya sawa, ngoja tu nivumilie. Yataisha, nitamaliza, nitaondoka, mimi sitaki kugombana na yeye. Tumeanza mkataba vizuri. Mara kwanza alikuwa ni mtu kabisa anaelewa, lakini alivyoanza kwenda kuchukua maneno huko mtaani, mimi msichana wangu namfanyiaga hivi. Kwa hiyo naye anakuja anaiga zile tabia, ananifanyia hivyo wakati hajui tupo kwenye mkataba.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo maneno anayatoa huko mara matako. Nani mamake akija labda ameonja kidogo. Anasema akiwa anatukana, anasema kama mazaa jana alikuwa anatukana sijui. Kwa hiyo naye anaiga hivyo. Kwa hiyo ni tabia tu ya hivyo.
Sasa mi swali langu moja, kwa nini wewe huwa unaripoti?
Mimi ni yani siwezi kuripoti kwa sababu angenifukuza.
Kwani akikufukuza bosi yuko peke yake? Sisi tu maana ya kuwa kwenye mkataba na wewe umeelezea, nimekusikiliza na kupima na uwezo wako wa akili, najua kabisa wewe sio dada mjinga, wewe unajielewa, unajitambua na unajua utaratibu wa mkataba wetu.
Ndio.
Sasa unatukana matusi kama hayo ya nguoni, unaishi kwenye familia, uko kazini ndio, lakini ile sio familia yako. Pale uko kazini umeenda kufanya kazi, unalipwa mshahara. Lakini pamoja na kwamba umeenda kazini unalipwa mshahara, kuna vitu ambavyo ukifanyiwa hivyo ni udhalilishaji na unyanyasaji na ukatili maeneo ya kazi. Kwa hiyo unapaswa uripoti. Yeye mbona alikuwa anaripoti kesi zako? Unakaa kwenye simu anaripoti. Sijui hujafanya hiki anaripoti. Wewe anayo ya kukufanyia, kwa nini uko unaripoti? Umekaa mpaka
Nilitaka, kuna siku dada alikuwa, tulikuwa tunaongea na dada hapa, hapa dada. Nikawa naongea na sasa siku hiyo nikataka nifanye, nikawa nimetoka nje nimwambie, akachukua mtoto wake akambeba akaja akaninyang'anya simu. Hebu dada nimwambie. Halo, yani huyu dada ni mshenzi kabisa. Naomba tu aondoke mtafutie mdada mwingine. Yaani hata naongea na simu na nikiongea na simu anakaa na simu hivi. Hataki kunipa na mimi hata nafasi niongee hata jambo hata nini.
Kwani wewe si unaenda, si yeye anaendaga kazini bosi wako?
Ndio, lakini
Kwani unakaa naye muda wote? Muda ambao ameenda kazini wewe kwa nini usipige simu? Uelezee changamoto zake, atakaporudi atapigiwa simu, wote mtakaa kwenye simu. Kama mwanzo yeye alivyopiga simu kukushtaki, si wote mlikuwa kwenye simu?
ndio.
Sasa wewe kwa nini ulishindwa kufanya hivyo? Yaani wewe una akili ya kujua kwamba kwa kuwa bosi wangu hataki kuniruhusu niongee na ofisini kule, nikiwa naongea na ofisi anakuja hapa ananizuia. Basi akienda kazini mimi ndio muda nitakaopiga ni ripoti changamoto zangu. Kwa nini kufanya hivyo? Usiniambie hiyo akili uko nayo.
Yaani nilikuwa naogopa nasema labda ataanza akanifukuza na mimi nikasema tu labda nivumilie.
Akikufukuza, kwani yeye kakuchukua mtaani? Eh? Kwani mliokotana mtaani? Unajua maana faida kubwa kabisa ya nyie kufanya kazi na sisi ni kwamba mna watu ambao wanaweza kuwatetea. Mna sehemu ya kukimbilia. Unajua maana ya wewe kufanya kazi chini ya mradi wa Wadada Center? Kwa sababu zamani na wadada wengi ambao wanafanya kazi bila mikataba. Wewe mwenyewe umesema kwamba bosi wako ana marafiki zake, mashoga zake ambao wana wadada waliokutana nao mitaani huko. Kwa hiyo wanawafanyia wanavyotaka, kuwapiga, kuwanyanyasa, kuwatukana, kuwafanyia kila aina ya nani. Sasa wewe kwa nini ukakubali na wewe kuwa sawa kama hao wadada ambao wameokotwa tu mitaani? Wakati wewe ni dada unayejua una kituo, una mabosi zako, una watu ambao watakutetea pale ambapo unafanyiwa vitu ambavyo sivyo.
Kusema kweli nilikuwa sijui kama nimefungwa na kitu gani, kwa sababu nilikuwa tu
Ufungwe na nini? Hakuna cha kufungwa na msikimbilie huko. Unataka kusema ni mapepo yamekufunga au ni nini? Ila umefungwa na nini?
yani nilikuwa tu nasema labda anaweza akanifukuza, alafu na mimi
Kwani ukifukuzwa, bosi ambaye anakufukuza, akikufukuza nyumbani kwake, wewe uliambiwa ndio tuna huyo bosi mmoja tu?
hapana.
Sasa kwa nini ulikuwa unaogopa akikufukuza? Na hii nataka niseme kwa wadada wengi ambao wako kazini. Kama umeokotana na bosi wako huko mtaani, au kama umeenda kwa dalali uchwara ambaye yeye anakujua, anachojua akishapata hela yake ya udalali kamaliza, hapo unaweza kusema nikifukuzwa si nitaanzia wapi? Lakini kama unaenda kwenye taasisi, tena taasisi yetu ni ya kimungu kabisa, huduma tunayotoa ni ya kimungu. Ndio maana tunawaambia mnapokwenda kule msiwapige watoto, msiwaabuse watoto, kwa sababu hilo ni kosa kubwa sana.
Yule mtoto hawezi kujitetea. Nilichokupenda wewe ni mtu ambaye yule mtoto hujamfanyia ubaya kwa maelezo yako.